Ni Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa ZTV katika kuangazia uchambuzi wa mechi za shirikisho. Kubwa zaidi siku ya leo tunaangazia mchezo wa Yanga dhidi ya Real BAMAKO ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na katika kuangazia hayo nipo na mchambuzi Oscar Evodius. Jina langu ni Andrew Nehemia, nambari 0 mgongoni, na nyuma kamera ipo Samson Swebe. Karibu Oscar, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Yanga dhidi ya Real BAMAKO watakuwa wakimenyana pale. Tuangazie kiundani zaidi kwenye mchezo huu. Ipi tathmini yako kwa siku ya leo kwa mchezo ambao utapigwa mshera saa 1 kamili?
Ni mchezo mgumu ambao Real BAMAKO wanahitaji alama, lakini pia Young Africans wanahitaji alama kuweza kuwa na nafasi nzuri kwenye kundi lao. Ni mchezo ambao Yanga wapo nyumbani. Mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe walipata ushindi wa bao 3-1. Ni mchezo ambao Real BAMAKO wapo ugenini, ila wanahitaji alama ili kuweza kuhakikisha wanakuwa na nafasi nzuri ya wao kwenye kundi. Ukizingatia mchezo uliopita dhidi ya Young Africans kwenye dimba la nyumbani walitoa sare ya bao 1-1, na wao walitoka nyuma na kuja ku level scoreboard na kupata matokeo ya sare kwenye dimba la nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo ambao Real BAMAKO wanauhitaji kuwa nafasi nzuri kwenye kundi, lakini pia Young Africans wanahitaji zaidi ili kujiweka sawa kwenye hatua ya makundi na kuingia kwenye hatua ya robo finali ambao wanahitaji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao ukiangalia Young Africans wanahitaji matokeo zaidi ya ambavyo watu wengi wanafikiria, ukizingatia wapo kwenye uwanja wa nyumbani.
Mchezo uliopita tumeona mastraika wengi wa Yanga wakiwa wameanzishwa. Je, unaona kuna umuhimu wa kocha kuweza kubadili ule mfumo au kubadili wachezaji katika kuanza, yani first 11?
Yanga wamekuwa wakitumia striker mmoja kwa maana ya Fiston Mayele, lakini pia kwenye baadhi ya michezo ambayo mwalimu amejaribu kufanya rotation amemtumia Clement Mzize. Kwa hiyo ni mchezo ambao Young Africans mara chache wameonekana wakitumia double striker kwa maana ya Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele, hasa mchezo ambao ulikuwa dhidi ya TP Mazembe kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium, na namna ambavyo aliweza kuwachezesha waliweza kumlipa kwenye mfumo, namna ambavyo walikuwa wanaondoka defenders wa TP Mazembe wanaondoka kwenye muundo wao, walidili sana na Fiston Mayele, lakini pia Kennedy Musonda mikimbio yake, nguvu, kasi, ufanisi mbele ya 18 ya TP Mazembe iliweza kuwaondoa kwenye mfumo kwa kiasi kikubwa. Kwa itakuwa nzuri zaidi kama ataweza kuanza nao pia na kuweka idadi nyingi, idadi ya viungo wengi kwenye eneo la kiungo ili kuweza kuwa na balance nzuri na kutengeneza nafasi nyingi kwenye eneo la mbele, kwa sababu kuna muda imeonekana Mayele anapata shida sana anapocheza mbele mwenyewe, ukizingatia amekuwa kama akibanwa, kuna ugumu ambao unakuwepo kutoka kwenye mstari wa eneo la kiungo ambalo anacheza Mudathir Yahya, Khalid Aucho wa Yannick Bangala pamoja na mstari ambao anacheza Fiston Mayele. Kumekuwa na gap kubwa linaloonekana. Kwa hiyo ni mchezo ambao itakuwa njema zaidi kama akienda na double striker, kwa sababu pia wamekuwa wakimpa matokeo kwenye baadhi ya michezo ya muhimu.
Oscar Evodius, tuangazie katika swala zima la Feisal Salum Toto. Kukosekana kwa mchezaji kama Fei Toto unaona kuna athari ambazo zinaonekana katika michuano hii ya shirikisho?
Siwezi nikasema kwamba kuna athari za moja kwa moja kwa sababu Yanga haijapata matokeo mabovu sana kwenye kombe la shirikisho mpaka hivi sasa. Naweza nikasema ni timu ambayo imejitahidi kuwin ile mentality ambayo imejengeka kwa watu kwamba Feisal Salum alihitajika ili kuweza kuifanya Yanga iwe bora kwenye eneo la kiungo. Mchezaji ambaye amepewa nafasi kwenye eneo lake Mudathir Yahya ameonyesha kiwango kikubwa, namna ambavyo amekuwa akikaba, namna ambavyo anafanya majukumu yake kwa kiasi kikubwa, nafasi anatengeneza, kafunga goli muhimu dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wa nyumbani. Pia amekuwa akitembea maeneo mengi ya uwanja na kuifanya timu kuwa bize muda mwingi kwenye mechi husika. Kwa ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa na Feisal siwezi nikabeza uwezo wake. Ni mchezaji ambaye daraja lake lina kiwango cha hali ya juu ndani ya Tanzania. Ana umuhimu wake ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Yanga inaweza kufanya kitu na kusogea mbele zaidi hata yeye akiwa yupo. Na hiyo imeonekana wamefanya vizuri kwenye baadhi ya mechi na wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama angekuwepo angeongeza kitu ndani ya Yanga, lakini pia kama hayupo bado Yanga inapata matokeo na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Sioni bado nafasi yake ya kuifanya Yanga iweze kudhoofika kwa kiasi kikubwa, japokuwa kuna baadhi ya matukio ambayo anaweza akawa na miss.
Sawa, kila kitu kina umuhimu. Mchezo wa leo ni mchezo ambao inabidi kila timu uweze kupambana. Je, kama mchambuzi wewe, umuhimu gani ambao kwa kila timu inatakiwa kutafuta ili kuweza kufanya vizuri?
Hamna kitu kingine tofauti na kupata alama tatu. Real BAMAKO wanahitaji alama tatu, Young Africans wanahitaji alama tatu na wapo kwenye dimba la nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao kila alama ina umuhimu mkubwa kwa timu zote mbili. Yanga alama 4 kwenye msimamo, Real BAMAKO alama 1 kwenye msimamo. Kwa hiyo kama watapata alama wataweza kuungana na Young Africans wakipata ushindi, na Yanga akipata ushindi akafikisha alama 7, basi anatengeneza gap kati yake yeye na TP Mazembe, lakini pia US Monastir ambaye yuko juu na ana nafasi kubwa ya kufuzu kwenye hili kundi. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kupata alama tatu kwa Real BAMAKO pamoja na Young Africans.
Okay, udhaifu wa mechi iliyopita au tuseme kwa Yanga, kwa mechi iliyopita uliona wapi udhaifu ulikuwa wapi, na kama wewe mchambuzi ukipewa nafasi ya kuongea na kocha, wapi aweze kufanya marekebisho?
Unajua approach ya mechi za ugenini na nyumbani zina tofauti kubwa mno. Namna ambavyo Yanga walicheza ugenini kuna ugumu mkubwa ukilinganisha na namna ambavyo wataenda wakacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa maana ya siku ya leo. Ni mchezo ambao Yanga wanahitaji matumizi ya nafasi zaidi, na ni kitu ambacho Nabi anatakiwa kuambia wachezaji wake kwamba tutengeneze nafasi, lakini pia tuweze kutumia nafasi kwa ufasihi mkubwa. Kitu kingine ambacho wanahitaji ni kuwa bora kwenye eneo la nyuma, kuzuia na kuweza kuwanyima nafasi Real BAMAKO kuingia kwenye eneo lao. Dakika 20 za mwisho ni Real BAMAKO ambao walikuwa wamesogea kwenye eneo la Young Africans kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaona ni Yanga ambayo inahitajika kuwa imara zaidi, kwa sababu Real BAMAKO ni watu ambao inaonekana wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi na kutumia kwenye matukio machache ambayo wanayapata. Kuna baadhi ya matukio walipata nafasi ila hawakuweza kumalizia vizuri. Walikosa mtu ambaye anaweza akaweka mpira wavuni. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga mapungufu makubwa yaliyoonekana kwenye mchezo uliopita siwezi nikaorodhesha moja kwa moja kwa sababu hayakuonekana. Ni Yanga ambayo ilicheza vizuri kwenye uwanja wa ugenini na walijitahidi kupishana na watu ambao walikuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Mchezo wa kesho ni namna gani ambavyo wanaweza kutumia nafasi kwenye boksi la mwisho, lakini pia kwenye boksi lao namna gani ambavyo wanaweza wakazuia Real BAMAKO kutengeneza hatari nyingi.
Ubora wa kikosi cha Yanga, kuna uwezekano wa kufika mbali?
Yes, kuna kikosi kizuri kwa maana ya namna ambavyo umeangalia mechi chache walizocheza dhidi ya US Monastir wakiwa ugenini, lakini pia Real BAMAKO wakiwa ugenini, TP Mazembe, Yanga akiwa nyumbani. Ni timu ambayo unaona kuna kitu wanaweza kukitengeneza kwenye michuano hii. Wamejitahidi kuwekeza kusajili wachezaji ambao wana quality kubwa kwenye michuano ya Afrika, kina Stephane Aziz Ki, Yannick Bangala wamecheza kwa kiasi kikubwa kwenye michuano hii na wana uzoefu mkubwa, kina Fiston Mayele, kina Jezidu Kapeli Moloko, Kennedy Musonda akiwa Zanaco. Kwa ni wachezaji ambao wana ubora na wanaweza kufanya kitu kwenye kikosi cha Yanga. Kama watapata matokeo kwenye mchezo huu wa leo, basi wana nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu wana mahesabu makali, na muhimu zaidi mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani wamepata matokeo, ni kitu ambacho kinawapa advantage kwenye kundi lao. Kama wataweza kupata matokeo kwenye michezo mitatu ya nyumbani na sare ambayo wameipata dhidi ya Real BAMAKO ugenini, basi wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri, ila wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri ambaye anaweza akawapeleka sehemu nzuri kwenye michuano ya mwaka huu.
Oscar Evodus, kwa kumalizia kabisa, upi ushauri wako kwa kocha, neno lako kwa mashabiki wa Yanga Africans?
Mashabiki wa Yanga kitu ambacho wanatakiwa kuwa na imani. Imani ndio inaweza ikawafanya wao kutengeneza hamasa nzuri kwa wachezaji, lakini hamasa pia inatokana na nyie kwenda uwanjani. Hiyo ni kazi ya Ally Kamwe sasa, kuwajaza mashabiki ndani ya kiwanja. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao Yanga inahitaji mashabiki na mashabiki wanahitaji Yanga zaidi ili kuweza kupeleka furaha kwenye eneo lao. Ni Yanga ambayo inahitaji kuwa na utulivu zaidi kama ambavyo nimesema hapo awali kwenye boksi lao, eneo ambalo anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Shabani Juma pamoja na Joyce Lomalisa. Lakini pia eneo la mwisho ambalo anacheza kina Kennedy Musonda, Jezidu Kapeli Morocco, Aziz Ki ambaye amekuwa akisogea zaidi kwenye mstari wa juu pamoja na Fiston Mayele. Ni eneo ambalo wanahitaji kuwa bora kwa maana kwenye kutumia nafasi, lakini pia eneo la nyuma wanahitaji kuzuia na kuweza kuwanyima nafasi Real BAMAKO. Wana timu nzuri ambayo wanaweza kafanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Namna gani mwalimu Nabi anaweza kaandaa wachezaji wake kisaikolojia na kimbinu zaidi ili kwenda kupambana na wababe hawa kutoka Mali.
Sawa, nikushukuru sana Oscar Vodis.
Shukrani sana.